Siku mbili baada ya ITV kuripoti tukio la watoto wanne wa familia moja katika kijiji cha Machochwe, wilaya ya Serengeti mkoani Mara kufa na wawili kunusurika kifo kutokana na kula ugali wa muhogo mchanga unaosadikika kuwa na sumu, serikali wilaya ya Serengeti imeipelekea msaada wa chakula familia hiyo. Kutoka mkoani Mara, mwandishi wetu Jacqueline Masinde anaripoti.
Mkuu wa wilaya Serengeti, benki ya NMB pamoja na madaktari wametembelea familia ya Michael Mnaka na kuikabidhi gunia moja la mahindi, mchele, sukari, maharage, chumvi na mafuta ya kupikia, huku baadhi ya raia wema wakijitolea kulipia bili ya maziwa kwa watoto wadogo wa familia hiyo ambao wameonekana kudhoofika zaidi. Hata hivyo, baada ya kukabidhi misaada hiyo, mkuu wa wilaya Serengeti akatoa neno kwa wananchi na familia hiyo na kudai serikali ya wilaya itawachukua watoto wawili wa familia hiyo kwa ajili ya kwenda kuwalea na kuwatunza, huku wananchi na wanafamilia wakiishukuru ITV kuripoti taarifa hiyo na serikali kuwaletea chakula.
Vyakula hapa vitawatosha hii familia na hata zaidi ya miezi miwili, kwa sababu gunia la mahindi likija kilo 100, hapa kuna unga, hapa kuna sukari kilo 25, kuna mchele kilo 40, si kuna chumvi, kuna majani ya chai na nini, kilo 50 mchele, kuna maharage na kuna maharage. Kwa hiyo jamani, sitasaidia hiyo
Nashukuru kwa msaada ambao serikali imefanya, ambayo imekuja kunifariji nao kwa maafa ambayo nimepata.
bwana. Maziwa hayo inabidi apelekewe mtoto achemshiwe.
Mimi nashukuru sana viongozi mliojitahidi mpaka nikapata msaada huu ambao ni waandishi wa habari. Nawashukuru sana na Mungu awalinde.
Wakati zoezi la kutoa msaada wa chakula kwa familia hiyo likiendelea, daktari wilaya Serengeti ametoa huduma ya kuwapima afya watoto ambao wamedhoofika zaidi, ambapo mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 9 amegundulika kuwa na utapiamlo mkali, ambapo serikali imemchukua na kumpeleka katika kituo cha afya cha Machochwe kwa matibabu zaidi.
Ni shida ambayo inatibika. Umeona, tumemwangalia, tumempima na vipimo vingine kuona kama ana shida nyingine, na kwa sasa amepelekwa kwenye kituo cha afya cha Machochwe kwa ajili ya kupewa matibabu zaidi, na sasa atapatiwa chakula dawa ambazo zinaitwa Plumpy'Nut.
Mbunge wa jimbo la Serengeti akatumia nafasi hiyo kuelezea tatizo la chakula katika kijiji hicho na wilaya Serengeti, huku akiomba serikali kusaidia wananchi katika kipindi hiki cha miezi michache wakati wakisubiri kuvuna.
Lakini pamoja na hayo, bado Serengeti tuna upungufu wa chakula. Tuna upungufu wa chakula. Ukiangalia kwa sasa kwa bei ya sokoni hapa Serengeti, debe ni shilingi 22,000. Ni bei kubwa sana ambayo haijawahi kutokea.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.